Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amezindua taarifa za utendaji kazi katika sekta ya nishati kwa mwaka 2022-2023, huku akizitaka taasisi zote zilizo chini ya wizara hiyo kusoma na kuzichambua changamoto zilizomo ndani ya taarifa hiyo kwa miezi mitatu na kuzitafutia ufumbuzi. Dr. Biteko ameyasema hayo leo jijini Dodoma wakati wa hafla ya uzinduzi huo ulioenda sambamba na utiaji saini wa mkataba wa utendaji kazi kati ya EWURA na TANESCO.
Pamoja na Wizara ya Mipango, Ofisi ya Rais, wazisome taarifa hizi, wazichambue. Changamoto zilizomo ndani ya taarifa hizi zitafutiwe majibu ndani ya kipindi cha miezi mitatu, tujue majibu yake ni nini. Pili, matishio yote ya sekta ya nishati ambayo tumeyaona kwenye ripoti hii kutoka mwaka wa jana kwenda mwaka unaokuja, tuweke mabunio ya majibu ya changamoto hizi ili mwakani tutakapokutana hapa tusiwe na changamoto hizo.
Aidha, amewaagiza watendaji wa taasisi zilizopo chini ya wizara hiyo kufanya kazi kwa uwazi, kuhakikisha wanaondoa vitendo vya urasimu na kutoa ushirikiano kwa wawekezaji wanaotaka kuwekeza kwenye sekta ya nishati.
Tusiwaone sekta binafsi kama watu wajanja wajanja. Ni kweli wanaweza kuwemo wajanja wajanja, lakini tusiwahukumu kwa ujumla wao, kwa sababu moja ya udhaifu ambao tunaweza kuwa nao ni kuwahukumu wote kwa kosa la mtu mmoja. Wale mnaodhani wanaweza kwenda na sisi, twende nao, tuwapunguzie urasimu kidogo. Usiogope kulaumiwa kushirikiana na sekta binafsi, kwa sababu ukiogopa kulaumiwa kwa sababu unaogopa tu kulaumiwa, hutafanya lolote jipya. Matokeo yake utakuwa unatamani kupigiwa makofi. Watapigiwa makofi kwa muda mfupi sana, baada ya muda watu hawataona matokeo na lawama utaipata.
Nadhani tunahitaji kutoa elimu zaidi ili mtu anapopata ile bili yake, iwe ni ya maji, iwe ni ya TANESCO, iwe ni ya wapi, vile vilivyowekwa kama sehemu ya wao kulipia, waambiwe kwa nini wanalipia. Kwa sababu mtu asilipe bili ya maji anakutana na EWURA anasema why EWURA kwenye bili ya maji. Kwa hiyo tunahitaji pia kuendelea kutoa elimu ambayo ni moja ya wajibu pia wa majukumu yetu kama EWURA.
Upande wake, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA, Dr. James Andilile amesema kupitia mkataba walioingia na TANESCO utasaidia kupima utendaji kazi kati ya taasisi hizo mbili.
Na hii itasaidia swala la ufuatiliaji wa utendaji kazi wa taasisi hizi ambazo tunazisimamia. Ndugu mgeni rasmi, utendaji katika sekta ya nishati kwa mwaka 22 23 uliendelea kuimarika kutokana na juhudi mbalimbali ambazo zinafanywa na serikali kwa kujenga au kuweka mazingira wezeshi ya kuhakikisha kuna kuwepo na ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma.
Kutoka Dodoma, langu jina naitwa Gideon Gregoli, Jambo Digital.